Tazama, utachukua mimba na kuzaa mtoto
Sasa wewe Mariamu utachukua mimba na utazaa mtoto, tena mtoto mwanaume.
mwanamume, jina lake utamwita Yesu.
Jina lake huyo mtoto utamuita Yesu.
Huyo atakuwa mkuu, ataitwa mwana wa aliye juu.
Huyo Yesu atakuwa mkuu, ataitwa mwana wa aliye juu. Huyu ni malaika. Mliambiwa kama msipinge malaika. Malaika anasema Yesu ataitwa mwana wa aliye juu. Swali lako unaweza kujiuliza aliye juu ni nani? Qur'ani imalize aliye juu kama ni nani? 13:9 Qur'an.
13:9 Al-Karimu
9. Aliye juu ni nani? Kwa sababu ataitwa mwana wa aliye juu, atajua kabisa aliye juu ni nani.
inasema yeye ndiye mjuzi wa siri na dhahir,
Mungu ndiye mjuzi wa siri na dhahiri, na ndiye mkuu huyu Mungu ndiye aliye juu.
na ndiye mkuu aliye juu.
Qur'an inasema Mungu aliye juu. Biblia imesema kwamba malaika alisema kwamba huyu mtoto ataitwa mwana wa aliye juu. Juu kule si mahali kokote kwingine, ni juu mbinguni. 67:17 Qur'an.
Ngapi?
67:17 Qur'an.
67:17 Al-Karimu inasema hivi. 67:17 inasema bismillahirrahmanirrahim. Naye au mnadhani mko salama kwa Mwenyezi Mungu ambaye yuko mbinguni?
Aliye wapi? Ndio manake Mungu yuko mbinguni, ataitwa mwana wa aliye juu. Aliye juu ni Mungu ambaye yuko mbinguni. Ina maana ataitwa mwana wa Mungu kwa ajili ya heshima na kwamba Yesu ameheshimika akaitwa mwana wa aliye juu, si kwa sababu ya kibinadamu kama mnavyodhania ninyi. Kwa nini Qur'ani imesema kwamba inakataza uwana wa namna gani? 6:101 Qur'an, Suratul An'am.
Dakika ndo zimekwisha.
Shukrani sana. Hapa nilikuwa nataka nichape vitabu yani kisawasawa. Yani elimu hapa ndo imeingia Minijila. Lakini kwa ajili ya muda, basi mwenyekiti njoo.
Dakika swali.
Bali swali. Oh, mimi ndio naika swali. Sasa sikilizeni Waislamu. Hapa nauliza swali. Sikizeni swali nitakavyoliuliza na majibu yatakavyotolewa. Tangu nianze mambo ya mihadhara sijauliza swali lolote likajibiwa na Muislamu. Hakuna. Niko na miaka mingi sana katika shughuli za mihadhara, lakini hakujatokea Muislamu yeyote tangu nianze mihadhara aliyenijibu swali langu, na mtakiona sahihi. Nauliza swali, mtaona jinsi ambavyo litajibiwa hapa na Waislamu. Lakini nipo na dakika 5 za kuuliza swali, nafikiri sahihi. Dakika 3 za kuuliza swali ni sawa.
Dakika tatu.
Niko na dakika 3 za kuuliza swali. Piga kwanza 3:11, kitabu ni cha Marko. Nataka kusawazisha aya ambayo imekuja kuchafua, siwezi nikaiacha. Nataka nisawazishe.
3:11 Marko inasema na pepo wachafu, na pepo wachafu kila walipomuona Yesu walianguka mbele yake.
Ehe. Na pepo wachafu. Na pepo wachafu. Ehe. Wakasemaje?
Inasema hivi, pepo wachafu kila walipomuona walianguka mbele yake wakalia wakisema, wewe ndiye mwana wa Mungu,
Ehe. Wakasemaje? Pepo wachafu akamwambia Yesu ni mwana wa nani?
wa Mungu.
Sasa huyu bwana akatumia kauli ile akasema kwamba mapepo wachafu ina maana mashetani walimwambia Yesu ni mwana wa Mungu. Akasema yule kwamba kauli ya kuitwa Yesu kwamba ni mwana wa Mungu ilitolewa na pepo wachafu. Nataka nikwambie sio sahihi. Pepo wachafu walichoongea pale, waliongea yale ambayo tayari yalikuwa yameandikwa. Si hawajaongea kwamba ati kwa sababu ni pepo wachafu wanaongea mambo ambayo waliyatoa hao. Haiwezekani. Kwa mfano, sahihi pepo mchafu ama shetani aje hapa niambie kwamba hakika wewe unaitwa Isaac, kwa sababu ni shetani itakuwa anadanganya. Nikuulize, kwa sababu ni shetani ametoa kauli ile, ina maana atakuwa anadanganya? Mimi siitwi Isaac. Itakuwa hajadanganya, anaongea kwa sababu anajua ndivyo ilivyo. Kwa hivyo waliposema Yesu ni mwana wa Mungu hawajaanzisha wale, ina maana kwamba tayari alikuwa ameitwa hivyo. 2:116 nauliza swali. Dakika moja. 2:116 ufafanuzi wake. Niulize swali.
2:116 inasema sawa inshallah.
Ufafanuzi wake ule ule, nataka kukuuliza swali kwa ufafanuzi.
2:116 Qur'ani inasema hivi 16 ufafanuzi wake inasema Wakristo wanadai kuwa wanamuita Isa mtoto wa Mungu kwa sababu ati Mwenyezi Mungu anamwita mwanawe kama ilivyo katika vitabu vyao.
Naam. Sawa.
Lakini ukisoma katika vitabu utaona kuwa Adam pia ameitwa mwana wa Mungu, na wala Wakristo hawaamini kuwa ni mwanawe.
Endelea. Endelea.
Tazama Luka 3:38. Hapana shaka kuwa wana huu ni wa huruma na mapenzi tu, kama vile mtu amuitavyo mwanangu.
Haijamalizia.
Inaendelea kwa kumalizia, inasema mtumishi wake ampendaye.
Sasa mwandishi wa Qur'an amefafanua neno wana wa Mungu, anasema kwamba Yesu anapoitwa mwana wa Mungu anasema hapana shaka uwana huu wa Mungu ni kwa sababu ya mapenzi na heshima, kama vile mtu anavyoita mtumishi wake kuwa mwanangu. Je, kwa mujibu wa ufafanuzi hivyo huo hapo, mwandishi amesema kweli ama ni uongo ya kwamba mtu akisema Yesu mwana wa Mungu ina maana kwa ajili ya mapenzi na heshima? Mwandishi amesema kweli ama unamkataa mwandishi ya kwamba mwandishi alidanganya? Karibu mwalimu, karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mmemwelewa huwa akifundisha wewe mnamuelewa kweli? Eh? Kauliza swali kasema huyo mwandishi aliyezungumza maneno hayo kasema kweli, kasema uongo. Lakini sasa pia ameshindwa kuelewa hiyo sio aya kwanza. Unajua.